This is Arjun Michael.
Oh, I'm Sammy.
Actually, my name is Mike.
So my name is Lena Mungai.
Yeah. Si mimi naitwa Mula.
Na mi naitwa Manu.
Mimi Bula seriously. Mula Manu.
Mula Manu.
It's a tricky question.
Okay, let's go.
Ah, me I think ina depend. Ina depend. Unajua pia kuna wazazi si wapoa, let's be realistic. Kuna tumesikia hizi stories za gap, mtu amekutumiwa pesa na mzazi anakulet down. So until umtrust tuna ile kidogo, mwanze na kidogo ndo unaweza jua pia partner si wote wapoa. But kama ni kuulizwa kwangu, since I have to generally say something, I think my partner. Because that is the person I'm spending my life with. If there is no trust, then you know.
Hiyo ni tricky. Acha tuanze na wewe, una uko na ka experience. Wote wawili.
Okay, for me kulingana na malezi yenye nimepewa na mama, I can trust my mom.
Ah, why not your partner?
My partner, kuna kitu yenye madem tu anatakanga au utaka tu do. So hiyo finances umeweka kwa dem yako, it's not 100% guaranteed. Unajua mamako hata akitumia atakurudishia tu.
Aha.
So mama, okay, si ati atumie cause now anaanzanga kuambia si nilikulea and all that. But I think wote tu wako na shida mahali.
Ah, what
Juu naye kama kuna wakati nimekopesha hadi si ati nilimpea nieke, nilimkopesha like this is the money inafaa kurudi. So nimemkopesha then ikafika mahali amepata tu pesa vizuri, na mimi saa hiyo sasa nahitaji ile pesa. Nikakuja tu nikamwambia na hadi ikuwa pesa nyingi, ilikuwa 1000. Nikamwambia
Msinichezee.
mam, si ucheze kama wewe ile dhao yangu. Na sasa hiyo anahesabu hizo pesa hivi, anataka kuenda kudeposit, ananiambia ati ai, sahi hakuna pesa. And I'm like, naitisha ile yenye nilikukopesha.
Hizi umeshika.
Oh, yani nikulee, nikubebe miezi 9. And I'm like, sure.
Umekulanga hapa bure.
Unakula bure, unavaa, nimekusomesha, school fees.
School fees.
Ukiweka hiyo pesa yote, hebu nirudishie hiyo yenye nilikusomesha na tukate hiyo ya, and I'm like, ah, sure.
Eh, alafu tukate hiyo yako.
Alafu tena ukipiga hesabu kwa dem tena, ukisema ni udeal na ati kwa partner, naye unakutanga dem naye akishaziweka anatakanga yeye ndiye atumie, like matumizi yake. Wewe ukikuja kuambia dem ni aje, ile do yetu, kwanza hufai kusema do yako, hapo ndio utasema do yetu, ile do yetu, si nilikuwa nataka tuchune kiasi kitu kama 10K, kuna shughuli nilikuwa nataka nifanye.
Do yetu.
Hawezi kupea, atakuzungusha tu, akuzungusha hapa akwambia hata nilitumia nani babangu, lakini usijali nitakutafutia tu. Hapo tu ndo unajuanga imeshaenda hivyo. So I think kila mtu tu ako na shida kwa wote.
Mi naweza chukua partner kwa sababu parent, unaona,
Mbona partner? Mzazi alikulea, alikubeba miezi 9, akakulea,
aya, achana na hiyo. Kuna hii yenye mzazi anaweza kuomba do and then utake akurudishie.
alikulipia school fees. Akuuliza ukulangi hapa.
Sasa hiyo issue ya sasa ati si nilikubeba 9 months.
Si nilikubeba.
So mna imagine finances
So mi hata I prefer like with partner kwa sababu unaona with your partner mnajua how you'll utilize the money venye mtagawana, kama utamlend do akurudishie ama ni kutumia pamoja.
Your partner. Yeah. Tumia
That's more better than okay with your parent sasa hiyo hizo, and then maybe kama hautarajii kurudishiwa ndio sasa
maybe kama akurudishie.
ndio upee mzazi.
utapea mzazi. Me I prefer my partner.
Okay. Amesema yangu. But still hata me, but first of all for me if it's a parent, because of both are ladies, eh? Kama ni women. Ladies and money. First of all, I trust myself with money.
That's the first thing. But if I have to answer this question, my mom will kill me for this. But I'm gonna go with my partner because the moment we get to a point whereby I call you my partner, it means pia venye nimesema I trust you, unajua, because I wouldn't have a partner who I don't trust, unaona. And before even I choose a partner, I have to make sure that ni msee mwenye ako fit na pesa, si msee mwenye ni extravagant with money ama ni mtu careless na pesa, because at the end of the day, you get a careless partner, that's a roadmap to poverty. Sasa, so if I have a partner, inamaanisha kwamba I'm sure that she's good with money, ni msee mwenye na ako fiti hapo, unacheki. So partner kama mwenye ako fiti definitely.
Umeni challenge kidogo, lakini mi mambo ya pesa, kama mi siwezi beba, wacha niweke kwa account.
Mm.
Kama mi siwezi beba, wacha niweke kwa account, ama kama nataka hiyo ya kupeana, nikuwe na zangu kwa account, alafu sasa nikuwe na ya kuwapea yenye nisiiwekee akili sana, because kwa mzazi ukishampea unakosa ile authority ya kumuitisha.
Nice one. Nice one. Uh-huh. Mm. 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 I Mm.
Hata kumuitisha inakaa ni kama unamuomba na ni yako, yani una right kwa pesa yako.
Mm-hmm. Yeah.
Ah, pia partner ni mzuri sana.
Mm.
Okay, mimi kwa hiyo situation, kwa all, kama tu lazima nipe mtu, ningepea partner, because partner unapata anaweza kuwa na authority fulani ya kufanya nini, ya kumuitisha.
Mm-hmm.
Ifo kwa mzazi inakuwa ni ngumu kumuitisha.
Kuitisha.
Lakini kwa partner naweza kuwa na hiyo authority, hata kama hata nirudishia amekuwa ametumia, at least niko naweza mwambia ile do ya naweza ya hivyo sasa.
Like hadi unaweza mgombanisha, unatumiaje hiyo do na nilikuwa eh.
So partner mi na feel naweza mpea pesa aniwekee.
Mzazi.
Mm.
She save na my mom. Africa na kumuuliza, akaniuliza, "Je, huko nakula hapa?"
Mm.
Niko like, hizi ni pesa za trip. So me, I prefer my partner kwa sababu mi kwanza mamangu namjua.
Mm.
Akisikia tu Pastor Ezekiel amekuja hapa Kasarani, anaenda kubuy mafuta. Maji mingi.
Mm.
So unaweza mpa pesa usikie umuitishe kwa nilienda nikabuy maji nikuombe.
Ama nilieka kwa chama ama hizo.
Niliweka kwa chama. Ama unamuitisha anaanza kukulilia.
Hapo mzazi hautamgombanisha. At least partner utamgombanisha, unatumiaje hizo do na nilikuwa nakwambia.
Hawezi partner namwambia iko wapi ile do yangu, but mzazi
Ama unamuitisha anaanza kukulilia. Anaanza kulilia. Umesahau nilikubeba. Mimi nimekulisha.
hiyo ndio sasa weakness, hiyo ndio weakness sasa, that's why you can't, you prefer a partner over your parent.
Like what? Wacha niende tu na partner.
Okay. At what stage in a relationship should you get kids?
Yeah.
I think ukishamaliza kampo ama whatever it is unafanya kama ni college, first find yourself a job, stabilize yourself. And if you can feed yourself and pay rent, hakuna msee anafaa question kama una feel uko ready kupata mtoi. So first of all, grow up, soma, pata kazi, jijenge, jikalishe. Ujue kwanza kujikalisha ni kusema jilishe wewe mwenyewe. Then from there you can maybe think of having a baby. So basically at around 25 kuendelea, so you don't even have to wait ati uangukie pesa poa.
Mike.
Yani just have enough. Unaweza jifeed, unaweza lipa rent, unaweza jikalisha bila kusumbua watu. You're good to go. So basically from the age of 25 mimi naona msee
Should you get a kiss?
Ah!
Hapo yenyewe ingekuwa kids.
Yenyewe ni tricky.
Sasa si after mmeoana,
Hata before uone, mtu atafute tu pesa kwanza.
at what point should you get kids? Si
Hata si at what point, ni msee atafute do.
hapo it now depends with venye mmejipanga, family. So sa kuna aspect ya family planning and all that. So kama nyinyi mnataka watoi wengi kama six, kama mko na uwezo ya ku juu sasa itafika point wapeleke wote shule, so you know unaangalia like sasa gharama ya like watoto. But after unajua after mmeoana, mi naona after tu mmeoana,
Ndio upate watu wengi.
not immediately, okay, not immediately, but mi naweza kaa kidogo, maybe like, okay, haitafikisha one year, maybe 6 months, and then juu pia kutakuwa na pressure ya wazazi.
Umekimbiza. Man, ndio upate akili.
Si mmeshaoana obvious. Mi nadhani kids are a blessing.
Yeah.
Me, I don't think I will wait for, I will not give ourselves so many years for me to have kids. I will prefer tumeingia tu hivi, We give ourselves like 3 months. Hii netu tupeane mimba, tunangoja. Unaona, what are we waiting for? Because me, sitafurahia ama I will not enjoy raising my kids nikiwa mzee.
Mzee. Ah.
Alafu tena kitu ingine, kuna sijui kama kuna a guy amekufa akiwa 31 years. Ameuawa akiwa 31 years, ni wa majuu.
Yeah.
31 alikuwa na watoto wawili, nikaona at least ameacha legacy because hakuwa anajua.
Yeah. At least ameacha legacy.
Yeye hata ungemuuliza angekwambia ako bado ako young.
Ako kwa peak bado.
Angejua anaweza uawa anytime.
Yeah.
So me I would prefer tukishaingia na unajua alioa akiwa 27
Yeah, na akapata watoto wawili.
na ako na watoto wawili, na watoto ukiangalia wako si watoto ati wa 6 months, ni watoto wanatembea.
Eh, ni watoto
Sio inamaanisha wako 2 years. Sio inamaanisha kungoja.
Ah,
So hii kungoja hii ngoja unaweza kungoja upate una nguvu za kiume pia.
upate makasiwa
Having kids is a decision for two people. When you agree to have a kid with your partner, have a kid at whatever point, whether you are good financially or not, because at the end of, before you decide to have a kid, inamaanishaje, you know that you are capable of taking care of that human being. No. So at whatever, when you agree, I only have a problem when you get when a lady woman gets pregnant, I'm na mwanaume. I really have a problem with that. So a kid is a discussion you have with your partner and you agree on it. Exactly.
Mi bado mi nishaiona nimseme jina
amtajienjoy.
Mseme tu.
Bilal. Hawakukaa sana.
Atawatch.
Hawakukaa sana.
Atawatch Eh,
But I think before tuanze, hey, but me I think
hawakukaa. Ama but unajua ni coast walikuwa na mila fulani, sijui after wameona wanafungiwa, so you
oh, kufungiwa.
Hiyo siku ya kwanza ndio
don't know.
Mi wacha nisikudanganye.
mnafungiwangwa mkienda hiyo honeymoon.
Mimi kwanza wacha ni enjoy my partner.
Juu hata unajua mwaka ijaisha na wife ako already asha expect mtoi.
Yeah, already akona mimi mi after marriage.
I think hata ashazaa like from kama hii time hii itakuwa inatokea kwa ashazaa, so ina depend.
Sasa me I think after marriage me wacha to enjoy kwanza life before we get kids.
Muenjoy life kwanza.
Yeah.
We enjoy the life, unaona, nimpeleke date, nimuite baby.
I see.
Unajua mtoto akikuja vitu zina change.
Eh,
So acha ni enjoy alafu ndo ni yeah.
Feel unaweza pata mtoto anytime yenye unataka. It's not a duration guaranteed. Kwa sababu unakuta as vile umesema hivyo nini, mi hadi mi siwezi taka kupata mtoto nikiwa mzee pia mimi. Mimi nataka nipate mtoto design yenye hata akikuwa mkubwa niambie wasee huyu ni mtoi wangu, ananiambia zi, huu mtoi maybe ni sister yako ama ni brother yako, huyu si mtoi wako.
True, yeah.
Like unacheki hiyo ni afu yeah, afu hiyo relationship yenu inakuanga very close yenye unaweza ongea anything.
Yaani umlee ukiwa na nguvu.
Hebu imagine uko 20, uko kitu kama 15 years ama let's say 18 years, afu mzae yako kitu kama 60 years ama 50 something.
I'm relate.
What will you tell that guy, that mzae? Tuseme hadi tuseme unataka kumwambia anything.
Sad.
Ni nini utamwambia?
Very hard.
Hakuna kitu yenye utamwambia cause hadi unaogopa. Una get? Ni ile design umelelewa na wale wazee wenyewe, those guy are no nonsense people. Like huyo ni mtu mwenye hadi unamuogopa tu juu ya kuna kigap kikubwa, lakini ukiwa umeachia mtu kitu kama 20 years hivi, hadi wakati una nini, wakati unaongea na yeye una feel you can talk anything cause unaona nani mzae wangu bado anakaa digital, madhe bado ni digital, so you can yeah, sio issue.
Kuna kigap, hiyo kuna hiyo gap yenye hata mrelate. Ukimwambia unaenda sleepover si issue.
Kuna mzae mwingine ulikuwa ukimwambia unaenda sleepover mavibare hata kabla hajakubali bado ama hajakataa.
Na anaona ni kama hutaki home. Ni nini hapo umekosa?
Exactly. Mavibare tu hapa ni nini unakosa? Eh?
Mi nitaenda tu na campus.
Campus.
Campus juu high school of course ukitoka shule high school utatoka tu na some friends.
High school hujaipata. Bila mi
Unajua kulikuwa na hii notion ya walimu wakisema "Oh, you've come here alone and you'll live alone."
alone and you live alone.
But utapata tu si uko na contacts zao wenye umekuwa nao, hata kama muongei, mna keep track of each other, unaona venye anaendelea kama ni status nini, but hamuongei. Lakini sasa unaona campus nayo hapo sasa ni wewe
Kujitafuta.
like friends, kama wewe utachagua friends wabaya, we ni wewe, but Sasa hapo ndio sasa utapata ma close friends sana sana kama wewe una stay huko ma hostels ama unaishi karibu na shule, utakuwa na ule friend maybe, ama mate, like housemate tu, mse tu mna keep to each other company ama track. Ndio juu unaweza mwambia hata by the way kuna kitu nimesahau ama nini niangalilie, unaona vitu kaa hizo. But high school hata
High school ni zile vitu unserious. Wale mafriend unserious.
ama mtaambiana tu like nini memories tu za funky na ni hivyo. Juu sasa ikikuja hii point ya kuuliza ati unaendeleaje life huku nje inakupelekaje, hizo conversations hazi lasting.
As existing in fact.
But campus unajua even mkimaliza shule, mkigraduate, kuna venye tu mko intact.
Bado mko in touch.
Kuna ile group fulani yenye mtatoka nao pamoja, wale graduates maybe mlikuwa class moja ama mlikuwa like a group mumegraduate pamoja. Sasa hata mkitoka nje kama ni job, you know now sasa campus mlisoma like school moja, kama mlikuwa mnafanya course moja, hata mkitoka huko nje kama ni kutafutiana job vitu kaa hizo itakuwa rahisi.
Connection inakuwa rahisi.
But high school, sorry to say, high school msee hadi anaweza kupigia, unaweza niokolea hii.
It depends again. Back to the cause unacheki kuna hiyo haiwezi, hakuna vile unaweza sema ati naweza sema high school friends ama campus friends ndo watu poa. Cause unaweza pata high school friend hadi wa leo umemaintain ubeshte, na unaweza pata msee mlipatana na yeye kampo, ai man, iliisha tu as fast as ilianza tu. So basically hakuna limit. Either wa high school ama campus, kama ni beshte mpoa, any nini naweza meet, that is what I can
For me, I think friendship is the word friendship is relative for me personally, because I feel like every person, kila msee in my life, in my walk of life, kuna part ana play. So kuna part ya friend wa high school ata play kwa life yangu, kuna part yenye friend wa primary ata play, na friend maybe wa time ya hustling ata play. Kuna base zangu in my circle, I'm sorry to say this, but I'm not telling, okay, where do you categorize? Kuna base yangu mwenye time nataka kitu serious, I will talk to them because in topic serious. So I have such friends. Kuna best yangu inajua nikishafikiria sana nitakuwa annoyed kiasi, nitakurelax kidogo. I have friends for that. Kuna friend nikiwa na business idea nitamuita, unaona? So I have diverse idea of friendship, unaona? So kila friend, kila mtu napatana naye kuna place anaplay kwa life yangu. So depending on your personality, you are still my friend within katika hizo boxes. Where do you tick in my life, unaona?
Place yake. Unaona? So sasa nikidaisha nikiwa na stress, nitake mtu mwenye naweza pigie simu.
Mm, mm,
Najua nikimpigia kitu ya kwanza akishika atanitusi. Na kuna best yangu fulani anaitwa Fabian na Felix.
mhm.
Nikiwapigia simu kitu ya kwanza inakuwa matusi.
Mbona sasa?
As in, no reason.
Unajua ndo mnaongeanga.
Sawa? Ai, tushazoeana hivyo. Unaona? So nikifeel niko na stress, yeye nikipigia ataza, as in na feeling ina, as in watu unserious napata huko.
Eh, mm.
Unaona? Majoka tu nikitaka content.
Utapigia high school friend.
Nikikaukiwa na content. Ni either Fabian ama Felix. Ni aje? Tuna conversation tu unapata, okay,
Mhm.
Unaona? But nikitaka vitu serious napigia wale wenye tumesoma nao uni.
Campus, eh. Juu hapo sasa unajua hata ukigraduate bado mtakuwa na connections rather than
Buda niko hivi na hivi, nataka hivi na hivi. Jumi kama wale wase wote wenye nilijenganga nao friendship tukiwa campus ni wase wenye nilifeel wako serious na life.
mm, mm, mm.
Unaona? Wakina Shititi. But Shititi na regret.
Eh, unaona
Wakina Shititi na regret. Mbona tuli unaona?
unaona sasa hiyo connection like after shule ndo
So after shule unapata tunasaidiana kwa life. Unaona, nikitaka kufungua business kuna msee mwenye naweza pigia nimuulize, niko hivi na hivi, nataka kufanya hivi na hivi, unaona? Yeah, so I think kila msee mimi kwa life yangu hadi hapa tu nje kuna wale wase wenye tumemake.
yeah.
Unaona? Hadi hapa kwa podcast kuna wale wase wenye tuli, yeah.
Mm,
Nikikuoa nakupeleka kwangu, sawa?
mm,
Ndakufanyia everything, kila kitu.
mm,
Sawa. Sisemi ni mbaya, mimi natoa juu first of all dowry mimi na feeling ni ku appreciate their parents.
mm.
Unaona? But Ingekuwa ni mimi naamua.
Ungeoa muhindi
I think by the ningetafuta muhindi.
By the way, kama hutaki kulipa dowry, si uoe muhindi ama
Ningetafuta muhindi, ni venye tu
ataleta dowry.
juu Kenya there's no chance.
wako na ni venye tu mila zao ni mingi sana. But ni yeah, wewe mwanaume wacha kuwa mlazy, but nowadays wanaume wengi ni walezi, wanataka kulipa dowry lakini wanataka mtoto wao wenyewe.
Mi naonanga inakuanga.
Walipa dowry. Si mbaya wase wanaume tunafaa tulipe dowry.
Sasa
But ingekuwanga mimi ningekuwa huko.
mi naona men.
Ati mimi ndo
Umeoa?
nikiwa nani saa hii? But anyway,
Oh, kwa hivyo bado sawa, tuende.
we are still, yeah.
Mhm.
Dowry, my take is tulipe mahari.
Mhm.
Tulipe mahari, at least hapo ndio accountability na responsibility inaanzia.
Yeah. Yeah.
Tuko na society sahii yenye tuna raise very lazy boys.
Mhm.
Wanataka marriage but wataki vitu inakuja na hiyo marriage.
Yeah.
So mi my take is wacha watu wakuwe accountable. Na mahari hatulipi, hatununui msichana, si ng'ombe, si mnyama, ni appreciation.
Yeah. Hiyo tu ni appreciation. Yeah.
Na pia hiyo inaonyeshanga muscles zako.
Yeah.
Yani what can you do, to what extent can you go to have this lady in your life?
Yeah. How much do you love this lady?
So hiyo mi na believe, yeah, how much do you love this? Unaona, at least hiyo inaonyesha sense of accountability.
Mhm.
Ndo tutoe hii mchezo.
Mm.
Alafu unajua sasa ukisha ukwangu tuseme umepeana karibu 10 million kama mahari, ukapanga harusi ya 5 million.
Mm. Mm.
Ai, kabla mdivorce. Kabla mdivorce kiangalia investment yote unakuwa like, we can solve this matter.
Yeah.
But yeye akamstay sijui nini, huyo alitoka kwao hadi aliiba nguo za mama yake akakuja kuishi na wewe.
Hadi anatoka asubuhi na bag akiendanga na huko kazi.
Hata
Anakwambia tu kwa simu, ah, nilienda kwetu.
ama anaenda kwa landlord anakuacha hapo. Yaani hata hii ni kwao, anaenda hapo kwa landlord. Yaani anakudharau to that much in the same plot.
Yaani bana, unashangaa unamuona pale akichota maji.
So mi my take kwa dowry ni wanaume, si wa vijana, wanaume tulipe dowry.
Yeah.
Is or her. Once you pay dowry, I think there is a certain respect that comes with dowry whereby like okay, hata dem mwenyewe haezi kuresent. Kwa sababu pia kukaa na msichana wa mtu na hujalipa mahari, itakuanga tu kila saa unaona like bro, unafikiria like why are you taking me, unanibeba aje? Like so mi kwangu naonanga dowry ikiwa important because inamaanisha pia uko serious as a person, vile uko ready kuinvest into what una feel iko worth. Na pia inaleta pia kaheshima fulani pia kwa wazazi wa dem. You're not just taking their daughter for granted. You're setting things straight. So yes, dowry is important.
Not ati umebuy mtu. Kuna by the way, kuna watu wengine wanalipanga dowry alafu inakuwa sasa ati amenunua msichana, anampiga, anamfanya anything yenye anataka.
Nilikununua. Fanya kazi.
Like na ukita kwanza hao wenye wanatoanga kuanzia mita and above, unakuta msee anakupiga na hakuna chenye unaweza fanya. Hadi ukiambia mzazi, mzazi anakuwa hadi mzazi ana nini? Anachangia huyu msee nakwambia vumilia.
Kwambia vumilia, wewe ndio kichwa ngumu.
Juu anajua tu pesa yenye ilitolewa hapa hata siwezi rudisha, hata nikiambiwa nirudishe. So tusitoe mahari ati kwa sababu you want to own this girl.
Kwa sababu tunanunua mtu.
Toa mahari kwa sababu unapenda huyu msichana, unataka akuwe mama wa watoto wako, unapenda mtu mwenye, unapenda awe mtu mwenye ukiwa na nini mind stress, yeye ndiye anakutoa stress.
True.
Na madem tusikuwe wa kuongeza wanaume stress surely. Ukitaka kunini kufanyiwa to massage, like hizo you just have to release yourself, huyo lady akufanyia hizo vitu. So those are things we are talking about dowry.
Yeah.
Na I see it's something good cause it happened even kwa Biblia, so it's something good.
Yeah.
Me, I feel it's something, it's an important thing.
Yeah.
Yeah.
Kuna hiyo masculinity, kuna maybe customs na nini, and then pia Bible.
Na kuonyesha wazazi wa kina dema, kuonyesha mzazi wa kina dema anaenda place yenye tunajiweza. Sawa. So haendi kuteseka.
I think unalipanga dowry cause like Bible inasemanga a man should leave his house, anaenda sasa hiyo kutoa.
Show off.
But hapo kwa Bible wasemangi kama unafaa utoe mahari.
By that mimi sijui
Mi natumia ile aspect ya sasa unatoka kwako unaenda sasa.
unatoka kwenyu unaenda kwako.
Mimi I can prefer nini hapo kwa kuquote Bible, I can prefer ile time yenye nani alifanya kazi juu ya kupata kina nani.
Si ndio tunaona Jacob ali worked 14 years
Yeah. Yeah, hiyo ilikuwa kutoa mahari.
Kupay da.
ndio apate Rachel.
Huyo alikuwa na show off. Huyo alikuwa na show off.
Unaona?
Ilikuwa show.
Alafu alikuwa na nguvu ya kufanya kazi.
Ilikuwa mapenzi.
Hiyo si mapenzi.
Mimi nakwambia umse ali work 7 years.
Hiyo ni kukaliwa. 7 years unaona.
Mse anapewa the wrong way, anapewa sijui first born, juu first born ndo anafaa kuja kwanza.
Sikia, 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 sikia.
Lakini mse akajituma bado, akaenda another 7 years.
Lakini wazazi wa Kenya
Hiyo mimi ndo naima, ilikuwa true love hiyo.
Hii ilikuwa tu kama mahari tu anatoa.
Rachel was more beautiful than Leah.
Cause
hii sasa ameona sura.
Ai, ati unajua ilikuwa Leah alikuwa sijui machochongo, hakuwa beautiful.
Hiyo si ati sasa tunaona love is blind. Mbona unaona macho chongo?
Love.
Love is blind. We 7 years ni show off.
If I'm going to marry, I'll have to pay dowry because I don't know what that family that I'm marrying to, how serious they take the dowry. I don't know how, so I have to pay. But if I'm going to have a daughter, I'm not going. I'm gonna. I don't. I'm not going to demand it because I feel like it's. I feel like nobody should do something to get somebody because no, you can never put a price on anyone. As much as you want to appreciate the family, but you cannot put a price on somebody, you know. And most of the time, I feel like dowry ni kama pricing. Ndio maana, somebody said earlier that if you're going to pay a certain amount of money, it will even be difficult for the parent of that lady kusema ati whenever they support kusema ati ya mtoto wake, because I feel like hii pesa nimelipiwa ni mingi sana, so atakuwa on the side of the man. So inaleta aspect of honor. So I feel like there's no price you can put on somebody. If I have to pay to do something for the parent of my, okay, if the person who will marry my daughter would want to give me something, anipatie on a point yenye na feel amefika, ama akisikia pia asinipatie, I'm good with that, because at the end of the day I love my daughter so much to put a price on that.
Happiness ndo ina matter.
Yeah.
Definitely, 100%.
Yeah.